Hujambo mwana Miujiza TV, karibu katika Miujiza Sports. Mimi naitwa Dickens Mkolongo kuletea tu zile za kimichezo ambazo zimefanya vizuri katika nyanda tofauti tofauti za kimichezo nchini Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla. Sasa wapenzi wa soka, ni kwamba ligi mbalimbali barani Ulaya zimerejea tena mara baada ya kuwa na kipindi fulani hivi cha mapumziko. Sasa pale EPL ambapo ni English Premier League zilichezwa mechi nyingi sana katika kipindi cha weekend ambapo Friday namaanisha Ijumaa, Jumamosi na Jumapili viwanja mbalimbali huko Uingereza vili experience mpira wa ajabu sana kuchezeka, na sisi kama Miujiza Sports tunakuletea taarifa tu na matokeo baadhi ya mechi chache ambazo zimechukua hatamu katika siku hiyo ya Jumaa, lakini Jumamosi na Jumapili. Bwana, ufunguzi wa EPL ulianza kwa mchezo wa Liverpool dhidi ya Bournemouth ambapo Liverpool wao waliibuka kidedea katika mchezo huo kwa magoli 4-2, ambapo bao hizo zilifungwa na Ekitike, Gakpo, Federico Chiesa na Mo Salah katika dakika ya 90 kufanya Liverpool kuondoka na ushindi wa mabao 4, lakini Bournemouth wao walipata hizo goli mbili kupitia Semenyo ambaye dakika 64 na dakika ya 76 aliweza kuwapatia magoli Bournemouth. Lakini pia kulikuwa kuna mechi nyingi ambazo zilichezwa pia katika siku hiyo ya Jumamosi ambapo Aston Villa yeye alicheza na Newcastle United ambapo walitoka kapa ya bila kufungana. Brighton akizichapa na Fulham wao walifungana 1-1. Sunderland wakiibuka washindi kwa goli 3-0 akicheza na West Ham United. Lakini pia Tottenham Hotspur yeye aliibuka mshindi kwa magoli 3-0, na nikumbushe tu kwamba Richarlison alifunga mabao mawili ambapo katika mabao hayo miongoni mwa commentator akasema pengine goli bora la msimu limepatikana kwa sababu ilikuwa ni goli moja la ajabu sana na la kipekee. Lakini pia Wolves alimwalika Manchester City katika uwanja wake wa nyumbani na Wolves akachezea kichapo cha mabao 4-0. Katika mechi hiyo kama kawaida Haaland aliweka rekodi yake kila siku kama ambavyo anaweka kwa kutupia tu katika mechi ya awali magoli mawili, lakini pia nyota ambao alisajiliwa na Pep Guardiola msimu huu kwa ajili ya kukiongezea nguvu kikosi cha Manchester City pia walitupia. So far tunaona Manchester City pengine wanataka kurejesha makali ambayo walikuwa nayo katika misimu kadhaa iliyopita. Na bwana, Jumapili ambapo tuli experience michezo mingine kadhaa ambapo Chelsea yeye alicheza na Crystal Palace katika uwanja wa Stamford Bridge na watu hawa darajani bwana hawakubahatika kupata chochote kwa kuwa mechi iliisha 0-0, yani kapa ya bila kufungana. Lakini pia Nottingham Forest alicheza na Brighton na Nottingham Forest akiwa uwanja wa nyumbani alishinda mabao 3-1. Manchester United bana alimkaribisha Arsenal ambapo Arsenal aliibuka mshindi katika mechi hiyo na Manchester United kulala yo, yani Manchester United hakupata kitu. Lakini kuna mchezo ambao ni wa Leeds United na Everton ambao kimsingi sio muda mrefu utaenda kuchukua hatamu. Na kwa mujibu wa mechi hizo ambazo zimeshachezwa hapo English Premier League, na huu ni msimamo tu wa mechi moja ambayo I mean, huu ni msimamo wa mechi za kwanza kabisa za ligi. Manchester City akishika usukani, Sunderland akishika nafasi ya pili, Tottenham Hotspur yeye akishika nafasi ya tatu, lakini pia Liverpool akiitanabaisha kwenye nafasi ya nne. Nafasi tatu za mwisho zimeshikwa na Burnley akiwa nafasi ya 18, nafasi ya 19 ni West Ham United na Wolves yeye akishika mkia. So kwa namna hiyo basi mechi ambazo zitachezwa weekend inayokuja ni pamoja na Manchester City akimkaribisha Tottenham nyumbani tarehe 22, hiyo ni Friday, lakini pia Jumamosi Arsenal atamkaribisha Leeds tarehe 23 mwezi wa 8, lakini pia Fulham yeye atamkaribisha Manchester United Jumapili tarehe 24, na Jumapili hiyo hiyo Newcastle United atamkaribisha Liverpool Na tarehe 25 mwezi wa 8 ndio ambapo mechi hiyo itachezwa. Kwa hiyo mwana Miujiza TV, endelea kufuatana nasi katika Miujiza Sports ambapo tumejipanga vyema kuletea taarifa za kimichezo kote kote duniani. Mimi naitwa Dickens Mkolongo, tukutane wakati mwingine tena. Kwa heri kwa sasa, kwa niaba ya mpiga picha wangu Kitoi, ninang'aa vizuri. Karibu sana Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.